Na mtazamaji wa Kikora, tupo na captain wa timu ya Mashujaa Omari Kindamba. Habari yako?
Nzuri kabisa, mambo vipi?
Safi. Yapi maandalizi ya kuelekea mchezo wa kesho wa ligi kuu ya Tanzania Bara dhidi ya Azam FC?
Kwa ujumla maandalizi ya kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Azam FC, maandalizi ni mazuri. Sisi kama Mashujaa tumejipanga vizuri kuwakabili Azam FC kesho. Kwa hiyo tunawaahidi wapenzi na mashabiki wetu wote wa Mashujaa waliopo Kigoma na nje ya mipaka ya Kigoma na Tanzania kote kwamba kesho sisi kama Mashujaa tunawaahidi tutafanya vizuri na tutawapa burudani ya kutosha.
Azam FC ambaye ni mpinzani wako ambao wanacheza naye siku ya kesho ametoka kupoteza mchezo mkubwa wa ligi kuu ya Tanzania Bara dhidi ya Simba Sports Club. Unadhani kwamba mchezo wa kesho utakuwa wa namna gani hasa kama nyinyi wachezaji?
Mchezo utakuwa ni mzuri. Azam wametoka kucheza na Simba, wametoka kupoteza mechi, kwa maana hiyo lazima watakuja watajipanga tena upya kwa ajili ya kuja kuona na wanafanyaje. Hivyo hivyo sisi pia ukiangalia mechi kutoka kucheza dhidi ya Pamba tuliweza kugeuza matokeo, tulikuwa tuna mchezo mzuri. Kwa hiyo mchezo wa kesho kwetu sisi ni mchezo muhimu na tunauhitaji pia, kwa hiyo tunauona kwa utakuwa ni moja ya mchezo mzuri na tunaahidi tutafanya vizuri.
Miongoni mwa sifa kubwa ya Mashujaa ni kuwa na game plan ambayo Mohamed Balesa anapotembea nayo, maanake wachezaji wamekuwa wakienda nayo dakika ya kwanza mpaka ya 90. Young Africans msimu uliomalizika alipata bao moja. Mnapokuwa mkicheza na timu kubwa umeonekana mkiwa na morali kubwa sana. Ipi siri ya kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Azam FC?
Kuelekea kesho mchezo dhidi ya Azam FC, kwanza tunawaheshimu kutokana kwamba Azam FC ni wana timu nzuri na ni moja ya klabu kubwa nchini. Kwa hiyo mipango na mikakati yote mwalimu ameipanga mazoezini. Sisi kama wachezaji kilichobaki ni kwenda kufanyia kazi tu ndani ya mchezo hiyo kesho.
Unamwambia nini mwana Kigoma sasa ambaye yupo anakutazama muda huu hapa?
Wana Kigoma wote na wapenzi wote wa Mashujaa FC, kesho kama utapata nafasi ya kufika kiwanjani, watu wafike kiwanjani kwa wingi, waje kuisapoti timu yao, kwa sababu ndio timu yao iliyopo hapa Kigoma inawawakilisha wana Kigoma wote. Kwa hiyo watu wote wakaribie kwenye kiwanja kesho kuisapoti timu yao kwa nguvu zote. Tunawaahidi kesho timu itafanya vizuri.